Asante baba, umekuja Arusha, nashukuru sana, kinaniuma roho. Mimi naitwa Monica Joeli, naishi Mduruma, mtaa Mrangarini. Tatizo ni shamba langu nimenyang'anywa. Mimi sina mume, mimi sina mtoto wangu wameua mtoto wangu. Sasa pale Kijiji cha Manyire, kata Mrangarini.
Nani amenyang'anya shamba? Kijiji gani? Manyire, Kata Mrangarini.
Sasa pale nilikuja kwa Mheshimiwa Makonda. Makonda akatoa amri kwenda kunikabidhiwa eneo langu. Wamenichomea nyaraka, nilitoka naye mahakamani. Hakujua kwamba wamenipa hii.
Hebu niione hii.
Mwenyekiti baraza la ardhi Mgweta.
Hebu niione hii mama. Joeli Lendimi Monica ndio wewe?
Monica mimi, mume wangu ndio Joeli.
Aha. Sasa kwa sababu swala hili lilianzia mahakamani.
Nimemaliza mahakamani mheshimiwa.
Ndio naona hapa kesi namba naiona. Naomba nikukabidhi kwa wakili msomi. Atilie hizi nyaraka. Alafu aje anieleze tunafanyaje kutoka hapa. Haya, nikukabidhi na nikukabidhi na huyu mama kuanzia sasa.
Asante sana mheshimiwa.
Haya, asante.
Mheshimiwa Waziri wa Wizara ya Katiba na Sheria, mimi kwa majina naitwa Padri Gabriel Olekilel. Nimetoka wilaya Ngorongoro. Shida yangu nimenyimwa haki, usawa, sina amani na maendeleo yangu imeuawa. Nimenyang'anywa na mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya Ngorongoro na maofisa ya ardhi wamechukua ekari zangu ya shirika la Kidupo Integrated Development Organization. Hilo shirika la Kidupo, waziri, nimejenga shule tatu. Darasa la kwanza mpaka la saba nikatoa kwa serikali. Nimewasomesha watoto wa wafugaji kabisa karibu 100 katika college level, medium schools, ndio maana wamekuwa wengi, nimerudi kujenga shule. Nimesaidia serikali yangu, nimekuwa mzalendo kutatua mgogoro wa pori tengefu la Loliondo ambao imedumu miaka 30 kwa kuandika article kwamba kilomita za mraba 4000 iwekwe matumizi bora ya ardhi ili kuondokana na mgogoro. Kilomita 2500 iende kwa makazi, watu wa seto wafanya maendeleo. Kilomita 1500 iende kwa hifadhi na utunzaji wa mazingira. Kazi imefanyika, nimeandika article kusaidia serikali yangu. Kufanya hivyo nimekuwa msaliti, a traitor. Wananiita jamii traitor. Na serikali ya wilaya na ya mkoa ambayo ingenisaidia, na mshukuru Makonda, wamekuwa nini, wanaongwa na NGOs chochote na chonganishi katika nini kunitop kunimaliza. Wameua NGO zangu zote, nimenyang'anywa wafadhili wote wa mashirika yangu kabisa, nimekuwa mtu baki, nimenyang'anywa maeneo yote mpaka kijijini kwa baba na mama mzazi. Nimenyimwa miradi ya serikali ya maji na umeme kijijini. Si haki. Mama Samia anatuletea haki, usawa, tupate amani, tufanye maendeleo. Mimi Padri Gabriel nimekuwa mtu baki, mashirika yangu yameuawa. Kisa kiini ni kuitetea serikali yangu kwa ajili ya kutatua mgogoro wa pori tengefu la Loliondo. Sasa hii ni pori tengefu nani la akiba la Pololeti. Kazi imeisha, tuna amani juu ya hiyo mgogoro wa ardhi, lakini kwangu imekuwa ni kilio na kusaga meno. Mashirika yameuawa, sina chochote.
Tumekusikia.
Naomba ardhi zangu.
Tumekusikia.
Ndio.
Yasinta, kesho namtaka mkuu wa wilaya Longido, Loliondo, Ngorongoro, mkurugenzi Ngorongoro na afisa ardhi Ngorongoro.
Loliondo, Ngorongoro,
Kesho nawataka saa 4 asubuhi hapo. Waje na
Nashukuru.
Asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaykum salam.
Mheshimiwa Waziri, mimi naitwa Musa Bakari, ni mkazi wa Arusha, sehemu ya Terati. Kama unavyoniona mimi ni mzee na mapengo nafikiri atakuonyesha umri wangu. Kwanza nishukuru Mama Samia, rais wetu, ni lazima kumshukuru kabla ya hoja, kwa sababu bila yeye tusingepata fursa hii. Tumetafuta muda mrefu,
Na kushukuru ni kuomba tena. Kushukuru ni kuomba tena.
na tushukuru utaratibu uliopangwa kama hivi, kwa sababu kwa mara ya kwanza nilisikia kutoka kwa mkuu wa mkoa wetu wa Arusha. Na kuja kwenye swali, kwenye jambo lililonileta hapa. Kwanza nilitaka kuja Dodoma nikutafute wewe, bahati nzuri umefika, ni muda mwafaka. Mimi na familia yangu tuliweka mradi wa hoteli hapa katikati, hapo ni kwa ufupi, katikati ya mji. Walioko hapa wengi nafikiri wanafahamu hiyo issue. Tukakodisha ardhi ya mtu, tukaweka nyumba, tukaweka hoteli, tukaoperate kwenye miaka kama 4 karibia 5. Aliyetukodishia ardhi hiyo akafariki, akarisi mtoto wake anaitwa Anita, nimtamke kabisa hapa, mwenye baba yake ni Rwekaza. Nyumba, hoteli ilikuwa nyuma pale, nyuma ya New Arusha, katikati ya mji kabisa. Alipofariki aliyetukodishia sehemu hiyo, kilichofuata ni kwamba alijificha, na tulishiriki kwenye mazishi, kwenye nini, tukifikiria kwamba tutamuona ili tupate mikataba mipya. Tulipomaliza hilo, hatukuweza kumuona. Kumbe alikuwa na mpango wa kuuza ardhi hiyo, akatuuzia ndani. Hoteli ilivunjwa mchana kweupe, serikali yote ikiona, isipokuwa namtetea Makonda, mwenyekiti wetu, mkuu wetu wa mkoa, nafikiri hakuwepo, hakujua. Na nilimtafuta mpaka hivi sasa nilikuwa namtafuta, kwa sababu swala langu sio la kwenda mahakamani, ni swala la kumhoji na kumpata yule aliyetuuzia ndani, kwanza tupate konsani yake. Lakini mpaka leo sijafanikiwa. Nilifika kwa msaidizi wake, alinizuia kumuona. Familia imeathirika, wajukuu wasomi, mtoto wangu yuko Dodoma University amekosa ada. Nina mtoto ambaye ni kipofu namlea mimi mwenyewe ni mzee. Kwa hiyo tumekorapsi wote. Kesi kwa kujihami tulifungua mahakama, haijaongelewa. Tulitaka mwafaka, tulitaka usuluhishi, hatujapata fursa hiyo. Ndicho kilichokuwa kinanileta kwako Dodoma. Baada ya kumkosa mkuu wa mkoa, wanatuficha, wanatuwekea vizingiti, hawataki tumuone.
Basi nimekuja, nikikaa kwenye dawati tutakuja na nyaraka zote ikiwemo hizo za kesi, tutaliongea.
Asante sana, shukrani sana.
Asante.
Niko na